Brighter, Brighter, naomba tuongee. Baby, please. Brighter, Brighter, Brighter. Baby, please. Please, baby. Usiondoke. Brighter, usiondoke. Nataka kuongea na wewe. Na vitu muhimu vya kuongea na wewe. Baby, I'm sorry. Please. Don't go. Brighter, naomba usiondoke. I'm sorry, baby. Najua unaumia. Nisamehe, nataka kuongea na wewe bado. Baby, I'm sorry, boy. Brighter, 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 wake up.
Shem, sikiliza shemeji yangu, matatizo hutokea, sawa? Alafu tumekwisha zika, eh?
Sio kama ya kwangu mimi. Sio kama ya kwangu.
Nisikilize shemeji,
Kweli mimi naweza nikawa chanzo cha kifo cha babake.
nisikilize shemeji, Shem, sikia.
No, Mungu wangu. Mungu naomba nisaidie.
Ah, no, sikia, usilie, usilie.
Oh.
Unajua kila mtu ana hisia zake, na siku zote nakwambia dhambi kubwa ni ya kuhisi. Kwanza yeye mwenyewe yupo huko ndani.
Ameondoka, sijui hata ameenda wapi, amechukua begi lake ameondoka.
Kachukua begi. Sikia Shana. Nisikilize. Nisikilize Shana.
Oh, Mungu wangu. Mungu.
Pokea simu.
Dadi, mume wangu sijui ameenda wapi.
Dani, sikia. Nikwambie kitu kimoja. Usilie, ujue nikwambie kitu kwamba matatizo hawajaumbiwa binadamu, hawajaumbiwa miti, hawajaumbiwa wanyama. Matatizo yapo kwa ajili ya binadamu, sio? Kwa hiyo ni lazima tukutane na matatizo. Wewe unafikiri kama matatizo yasingekuta wewe angemkuta nani? Nikwambie kitu, kila binadamu ni mtashi katika wigo wake wa ufahamu. Sio, naelewa vizuri? Kwa hiyo kila mtu anaweza akahisi chochote anachohisi, kwani wote wanaambiwa na ukimwi au wachawi ni wachawi.
Mungu wangu.
Lakini watu wanaishi kwa kuhisi, eh? Sio? Unajua yeye ana hasira saa hizi, ametoka kumzika mama yake leo, alafu ni vitu vya kufikiria tu alafu na kuviacha kama vilivyo. Sio, naelewa mwangu? Sidhani kama kuna haja ya kulia na kuumia. Tumetoka kwenye msiba leo, tumezika, alafu tena bado unalia kwa sababu yeye kaondoka. Najua yule ni mtu mzima, kama kachukua begi kaondoka, maana kaenda sehemu salama. Kilichopo ni kutafuta tu kujua yuko wapi na kukaa chini kuzungumza naye, sio?
Thank you for using the Vodacom network. Services to the person you're calling has been temporarily barred. Please use another alternative to reach that person. Asante kwa kutumia mtandao wa Vodacom. Huduma kwa mteja unayempigia zimezuiwa kwa muda. Tafadhali tumia huduma mbadala kumfikia mteja huyu.
Tuko zetu town tunafanya tuma. Tuko zetu town tunafanya tuma. Tuko zetu town tunafanya tuma. Keke. 12 Asubuhi nipo zangu road na haso tayari shandikwa katika vitabu, nitakula kwa jasho, inabidi niendelee hizi mishe za town, sio tu kung'ang'a macho. Mama aipoa na neba na poa pia na mama kijacho. Nambie ziko wapi dili ili tupige mashilingi. Kukosa shule sio kukosa akili, ila vipi mambo tamu ya kabili. Tanzania nchi yangu na niko huru, niko huru, niko huru kwa hizi ndondo sio chururu, ninachopata na shukuru yo. Tuko zetu town tunafanya tuma KKKK. Tuko zetu town tunafanya tuma KKKK. Tuko zetu town tunafanya tuma KKKK KKKK KKKK.
Danny.
Silali njaa, silali njaa, na bado nang'aa, na bado nasema Mungu, silali njaa, silali njaa, na bado nang'aa, na bado
Hello. Nimekwambia panda juu kabisa huko mwisho utanikuta. Okay. Danny the superstar. Danny the superstar.
Na kila utaponiona nina plan kichwani, mkononi mfukoni, na kwa na kitu cha thamani, nahitaji sukari nyumbani, nahitaji mchele nyumbani. Yo, complain, I cannot complain.
Come on.
Siwezi laumu kwa Mungu kwa uzima na nguvu, ninachokipata nashukuru, na kesho nijaze manguvu. Nimekosa leo sikati tamaa, sijasahau nilichopata jana, si kwa mwisho na sicha mwanga, kama riziki ni Mungu anapanga, mambo yanajipa jipa, mama ana dera jipya, ada ya neba nimelipwa lipwa, na mwenye nyumba amelipwa, kuyapata makubwa ni shida, ila sikumbuki maana neno kushindwa.
Yeah.
Tuko zetu town tunafanya tuma KKKK. Tuko zetu town tunafanya tuma KKKK. Tuko zetu town tunafanya tuma KKKK.
Oh, Danny.
Brighter.
Yeah.
Brighter. Kwa nini unaingia chama kisichokuwa cha kwako? Alafu haya mambo umeacha zamani sana. Ni muda mrefu umeacha mambo. Umerudi tena? Umerudi kufanya nini huko Brighter? Ha?
Sikiliza Danny. Katika maisha kuna kitu kinaitwa sarafu. Na sarafu hii ina pande mbili. Obviously. Pande ya kwanza ni kichwa. Na pande ya pili ni nembo. I think you get me. Katika sarafu hii mimi ni kichwa na wewe ni nembo. Sasa hemu igeuze sarafu hii. Wewe uwe kichwa, mimi niwe nembo. Halafu uone ni shida gani ambayo unaipata katika maisha haya.
Brai, acha kuwa mjinga. Hivi unafikiri wewe ndio mtu wa kwanza kupata matatizo hapa duniani? Ha? Ndio, wote tunajua kama mama yako alifariki. Tunatambua. Ha? Lakini hupaswi kuwa hivi. Unafikiri kwa kunywa pombe, kuvuta sigara?
Danny, I've lost my mother. Na sababu kubwa ya mimi kupoteza mama yangu Danny ni yule mwanamke.
Ni nani mwenye uhakika kwamba mke wako ndo alihusika na masuala haya? Ha? Mbona dada watu hata husiki? Unamuingiza kwenye vitu ambavyo havihusiki kabisa. Acha upumbavu. Brighter. Kuwa brighter, kuwa yule. Ha? Anyway, sikiliza. Kazi za watu zimelala kule studio. Mapresenter wanapiga simu alafu hata upokee simu za watu. Watu wameshalipa pesa, watu wamerekodi, hujafanya mixing mpaka leo. Sikiliza rafiki yangu. Hii naongea na nafanya hivi kwa sababu yako. Ni kwa ajili ya maisha yako wewe na familia yako. Njoo kazini. Achana na mambo haya. Acha sigara, acha pombe, njoo kazini.
Danny.
Njoo kazini.
Unajua hatuna haja ya mimi na wewe kugombana. Na ukiangalia sisi wote ni wanawake, wasichana, eh? Tunapaswa kupendana, tunapaswa kuheshimiana na kushikana.
It's true my dear. Huwezi amini, roho ilikuwa inaniuma sana tukigombana na bila sababu ya msingi. Ila nimefurahi leo umelijua kosa lako na mimi pia nimetambua kosa langu. Kwa hiyo I'm happy for you. Let's be friends again.
Yaani na wewe unadanganyika na maneno hayo. Huyo anakulaghai wewe.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani ni vitu anakuambia maneno rahisi sana. Yaani kwa kitu ambacho kimetokea, haiwezekani akwambia maneno rahisi rahisi hivyo na wewe ukamkubalia.
Hivi wewe inakuhusu nini, eh? Au ukiona mimi na wewe tunafurahi, wewe roho yako inakuuma sana. Kuna kitu gani ambacho unahitaji kwa wewe? Unataka tu pesa zake.
Lazima niseme ukweli.
Cut! Angela. Hii sehemu ndio ilikuwa ni ya kwako. Huyu anakuja na maneno yake ya shombo shombo, wewe unatakiwa kusimama na kwa sababu unataka suluhu na rafiki yako, si ndio? Na alikuwa tayari kashaingia kwenye hisia ya kutaka kukukubalia. Sasa wewe unatakiwa kunyanyuka tukuone umefika hatua ya mwisho kabisa ya ukali. Lakini umecheza down. Huyu rafiki yako, kumbuka sini ya mwisho iliyopita. Sini iliyopita huyu hapa amekufumania wewe una kiss na mume wake. Sio?
Ndio.
Kwa hiyo lazima ana jazba, wewe unataka kusawazisha mambo. Sasa anapoingia huyu ana interrupt mazungumzo yenu nyinyi. Lakini uko down. Huoni kama unacheza tofauti?
Director, unasikia? Hapa mna mazungumzo mengi bana, umeona? Watu wafanye rehearsal kwa umakini. Unajua tunapoteza muda kila siku hapa kunafanya rehearsal, tunafanya rehearsal ambazo hazina maana. Umeona? Watu they are not serious. Tukianza kushuti, tunaenda mpaka take 7 huko. This is not serious bana director. Watu wawe makini kwenye kufanya hizi kazi.
Na ndio jambo la msingi ambalo nilikuwa naongea nao hili. Sawa. Nyinyi endelee kufanya rehearsal, sisi twende. Njoo tuongee. Angela, niambie una matatizo gani?
Sina tatizo director.
Kwa sababu tumeanza kufanya kazi, tumepeleka hizi sini za kwanza zimeendaenda tu. Kwa sababu tu tunataka kazi iishe. Lakini sasa imekuwa too much. Kiasi kwamba sasa mpaka wasanii mimi wananichukia, wanaona kama mimi nakupendelea, sijui hata tunafanya nini. Hebu niambie, mbali na matatizo ambayo umeniambia, nini kinachokusibu kwenye kichwa chako?
Director, na matatizo tu ya kifamilia.
I know, uliniambia na ninafahamu. Na hata wasanii wenzako wanajua kwamba kuna matatizo, lakini hukutaka kuiweza kuiweka publicly watu wakafahamu. Sasa mimi nachotaka kujua nini ambacho kinakusumbua mbali na yale matatizo ambayo umeniambia.
Brighter ameondoka nyumbani director.
Ameondoka?
Na ananishtumu kwamba mimi nahusika na kifo cha mama yake mzazi.
What? Amekushutumu wewe ndo chanzo cha kifo cha mamake?
Yes.
Okay. Sawa. Ameondoka na gari?
Hapana.
Ameondoka na nyumba? Ameondoka na chakula? Sasa huyu mtu atarudi tu. Sikiliza. Wanaume siku zote huwa tunakuwa tuna trick za kuweza kuwapima akili wanawake. Anataka kujaribu kuona tension yako ikoje juu yake. Imani yangu mimi ni kwamba atarudi tu na kila kitu kitakuwa sawa.
Angenipa hata muda wa kunisikiliza. Nimehitaji kuongea naye, hakutaka kabisa hata kunisikiliza. Na wala hajui kama mimi nina ujauzito wake. Naumia sana. Naumia, naumia.
It's okay. Sawa. Sikiliza. Mimi nitajaribu kuweza kuzungumza na uongozi, tuongee na wasanii wenzako, tuone tunakusaidiaje juu ya hili swala.
No, let me handle it, please.
No. Sikiliza. Angela, mimi ndo director wako. Na hili jambo nakuhakikishia litakwisha. Kikubwa wewe sasa hivi rudi katika karakta yako, Twende tukafanye kazi. Sawa? Kazi ni kadogo kama hako, mimi nakufahamu Angela. Saizi mkuu umeshacheza dakika moja tu tumeshamaliza na tumeondoka. Sasa sikiliza, rudi katika karakta yako. You are the number one ever and I'm proud of you as your director. You see? Najivunia wewe. Hakuna mtu mwingine ambaye mimi anipa sifa mjini. Kila unakopita huko Hafi, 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 it's you. Yaani umaarufu unaopata kwa sababu yako. Sasa changamka, rudi katika karakta yako, tukafanye kazi mama. Sawa? You see? You are very beautiful. Very beautiful ever. I believe in you. Gonga. Twende. Pole sana. Mels. Hey, you guys. Listen. Malengo ilikuwa tuchukue chakula tuondoke, si ndio eh? Lakini according to time bado still tuna muda mwingi. Kwa hiyo naombeni mchangamke kwenye kula ili tuweze kuwahi kuondoka kwenda kumalizia ile kazi. Nilisisitiza kuhusiana na swala la time. Rama, time management ni jambo la msingi. Tuhakikishe tunakula haraka haraka ili tuweze kuwahi kuondoka kwenda kumaliza kazi. Sawa. Vipi?
Nataka tu niongee.
Who are you?
Wewe ni nani?
Oh, you want me to be specific, right? Hmm? You want me to be specific?
Huwezi kunivunjia heshima mbele ya mwanamke mwingine. Mimi ni mke wako na wala huwezi kulifuta hilo.
Sikiliza. Naomba usinikumbushe machungu. Get out of here. Get out of here now. And please stay away. What are you waiting?
Fizi, vipi?
Sorry boss, najua unaweza ukahisi tuna kudisappoint, lakini kuna baadhi ya mambo ya kijamii yanatokea yanakuwa yako nje ya uwezo wetu.
Mambo gani Afi?
Mambo tu ya kijamii boss.
Lakini kijamii ama swala tulishaongea tukakubaliana kabisa. Hii kazi inahitajika ndani ya muda fulani na mkakubali. Mimi mmeniletea proposal yenu ya budget, nimegharamikia kila kitu. Hebu ona, kazi hadi sasa hivi kimya, hakuna kinachoendelea. Kila siku ni maneno maneno, mara kesho kesho kutwa, muda unazidi kwenda Afi.
Najua bosi, kiukweli mimi bado nahisi nahitaji muda kwa sababu
Muda gani? Muda hatuna. Unajua kule tulishawaambia kabisa time frame kwamba ndani ya muda fulani kazi itakuwa imeisha. Lakini mara mwisho ukanipa sababu, si yule binti sio na matatizo gani? Matatizo kila mtu anayo Afi.
ya ni kweli. Ni kweli.
Hebu niambie. Huyu binti yuko wapi?
Alikuwepo hapa, tulikuwa naye around.
Kaenda wapi?
Auntie, sorry, Angela yupo?
Ndio, yupo ndani.
Naomba nitie.
Hebu mwambiaje bwana?
Kiukweli unaweza kuona kama tunakudisappoint sana, lakini Tunahitaji muda basi.
Unajua hizi kazi inabidi kufanya on time. Unajua kazi za watu. Hey, binti. Vipi?
Safi.
Mbona hivi tena kazi haziendi? Na wewe mwenyewe kwanza unaonekana hata huko kwenye mood ya kazi. Eh? Unajua hii kazi tulipewa time frame. Na mara ya mwisho Hafidhi akaniambia una matatizo. Lakini nashangaa hadi leo kimya. Kazi sipati, huku nasumbuliwa, time frame imeshapita. Eh?
Naomba uniwie radhi kwa kipindi hichi ambacho nimepatwa na matatizo.
Unajua matatizo kila mtu anayo. Kikubwa ni kuangalia kwanza kazi yako. Maana matatizo huwa hutokea kwa kila binadamu. Hasa la msingi ni kuangalia kwanza kazi, hii kazi ikamilike, then tutaendelea na mambo mengine. Sio, umenielewa? Kwa mimi nadhani naomba mlifanyie kazi hili.
Halina neno.
Hii wiki moja nilowapatia nadhani ni itatosha kabisa kuweza kuipata hii kazi. Na mimi nitawasiliana na wale kuwaambia kwamba kazi ndani ya wiki watakuwa wameshaipata.
Tena nahisi kabisa. Kwa sababu naamini saizi kidogo atarudi katika hali yake. Au sio Angela?
Sawa sawa.
Yeah.
Fanya hivyo, usilie bwana. Basi haya, mimi nawatakia kila la heri kwenye kazi.
Basi haya, mimi nashukuru sana.
Sawa eh?
Nashukuru sana bwana.
Basi haya, haya binti.
Nashukuru kwa kunielewa.
Haya, haya, tuko pamoja.
Kaya. Angela. What is wrong? No. Listen. Why are you crying? What's wrong?
Director,
Yes.
nimemuona mume wangu akiwa na mwanamke mwingine. Sijui anakula nini, sijui analala wapi, sijui.
Lakini listen. Tunafanya kazi na watu aina mbalimbali. Hauwezi kujua, hujaonana naye muda mrefu. Pale huwezi kujua anazungumza kitu gani. Labda ni mfanyakazi mwenzie.
Nadhani kila mmoja aendelee na maisha yake.
So
Kama ameniona anihitaji tena katika maisha yake, basi.
no, Angela, hauhitaji kufanya hivyo. Hauna haja ya divorce. Divorce ya kazi gani? Mbona kila kitu sasa kinakwenda poa? Mimi nimekwambia hivi, huu ni wakati wa mpito.
I think huu ni muda wa kila mtu aendelee na maisha. Oh.
Hey, sogea huku tuongee. Wait, wait, wait. Angela, umekuwa ni sababu ya kuharibu maisha yangu mimi, na wala sioni haja ya kuendelea kuwa na wewe.
Bright, kama huoni sababu ya wewe kuendelea kuwa na mimi, usidhani kama mimi nitaona sababu ya mimi kuendelea kuwa na wewe. Na mimi sihitaji kuwa na wewe. Sihitaji kuwa na wewe wakati mimi nakosa furaha. Sihitaji.
Angela, Usitake na mimi niwe sababu kama wewe ilivyokuwa sababu ya kumpoteza kipenzi changu, mtu ambaye nampenda katika maisha yangu.
Ndio, nimemuua mamako. Mimi hapa nimemuua mamako. Ndio, nimemuua mamako. Hivyo una akili kweli wewe mwanaume eh? Na mimi sina sababu ya kuendelea kuishi na wewe. Mwanaume huwezi kufikiria wala huna huruma. Brighter, nitabaki mwenyewe. Na mimi pia nahitaji kuwa na furaha na amani. Sihitaji kelele na maugomvi kila siku. Nitaishi maisha yangu na sikuhitaji na mimi.
Sign the papers.
You think I care? You think I care? Nitabaki kuwa Angela, siwezi kuwa mtu mwingine yoyote. Huwezi kunifanya mimi nikashindwa kufanya kazi zangu au kunishusha katika kiwango changu cha kazi. Wewe ni mwanaume wa aina gani? Eh? Huwezi kuua career yangu na mimi siwezi kukuangalia wewe ukipoteza furaha ya maisha yangu. Wewe ni nani? Eh? Mwanaume huna akili, ni mpumbavu, unashindwa kufikiria. Wanandoa unashindwa kuniamini. Mimi naweza nikamuua mamako wewe. Sikiliza. Na hichi kiumbe ambacho kiko tumboni, huwezi ukawa baba hata siku moja. Yes.
No. You said you're pregnant, right?
No. Na hata kama ni mjamzito, mwanangu hawezi kuwa na baba kama wewe. Kama usinishike. Brighter, sikuhitaji na sikuamini tena. Sikuwahi kufikiria kama wewe unaweza ukawa sababu ya kupoteza furaha yangu. Sijawahi kufikiria kama wewe unaweza ukawa sababu ya mimi kuishi na machozi katika mwili wangu kila siku.
Angela. Angela, please. Please. Angela? Angela? Honey, I'm so sorry. Nisamehe mpenzi wangu. Najua nimekosa. Na ndio maana leo nimegundua na nimerudi kwako mpenzi wangu, nisamehe. Nina furaha sana kwa ndani yangu, lakini machozi yananitoka kutokana na uchungu. Please, I'm sorry. Alafu baby, kumbe siku ile ulitapika kwa sababu una ujauzito.
Hukutaka kujua hilo. Ungetaka kujua hilo ungenipata dakika 5 tu za kunisikiliza. Lakini ndani ya dakika 2 kila kitu kilibadilika kwenye maisha yangu. Wewe ni mtu ajabu sana Bryce.
Hiyo yote ni kutokana na matatizo yaliyotokea mpenzi wangu. Angalia, nimempoteza mama yangu mzazi. Nilichanganyikiwa. Na ndio maana nikaweza kufanya yote haya. Lakini naomba unisamehe.
Sio kwa urahisi hivyo Brighter.
Leo nimefurahi sana. Hasa pale ambapo ulikuwa unaingia.
Okay.
It's okay. Vipi kuhusiana na naona bado hauko katika hali yako ya kawaida.
Director, kama at least nimeweza kujitahidi hata nusu, basi naamini tutafikia malengo.
Maana uliniambia mume wako amesharudi tayari. Lakini
Na amerudi, lakini bado hatuko kwenye hali nzuri ya kawaida.
Kivipi?
Bado hatuongei.
Kwani kuna tatizo gani jingine?
Sipendi kuongelea mambo yangu mimi na mume wangu.
Lakini mimi ni director wako.
Yes, I know.
Na ninahitaji kuweza kujua baadhi ya vitu vyako vingi ambavyo vinakuwa vingine ndivyo vinakuwa vya ndani.
Yes.
Ili tu niweze kukuweka vizuri kwenye set, na vitu vingine kama hivi.
Najua.
Kwa sababu unajua Angela umerudi, lakini sio Angela yule ambaye tumemzoea kwenye set siku zote.
Ndio.
Yaani umerudi sawa, lakini uko umepoa poa tu. Tunataka urudi uchangamke, uwe Angela, kwa sababu Angela alikuwa tunapokuwa location, tunapokuwa kwenye set, ni mtu ambaye unachekesha wenzio, ni mtu ambaye uko karibu na wenzio, mtu mwenye furaha always. Lakini kiukweli tangu matatizo yameanza umekuwa down sana.
Yaani hivyo hatuko bado kwenye hali ya kawaida.
It's okay. Sawa, mimi nafikiri kikubwa zaidi ni kuona kwamba umerudi katika hali yako ya kawaida na watu waweze kutambua kwamba umerudi na tuweze kuendelea kufanya project ambazo zinatakiwa kuendelea kufanyika.
Hamna shida.
Alafu siku hizi unapendeza. Jamaa amerudi na neema naona. Nafikiri muda umetuishia. So hatuna la ziada. Labda kama tunaenda wapi sasa kwanza?
Director, amba tukamalize hizo sini ili niweze kuwa nyumbani.
Sawa, haina shida.
Haya.
Au sio?
Kwa vipi?
Hivi ni nani nyinyi anaruhusu kuja kuongea na producer moja kwa moja bila kupitia kwangu?
Mimi sijaongea na producer. Alafu sio kwamba kila kitu tunachokuja kuongea ni kwa sababu yako.
Sikiliza.
What?
Mtu anayetaka kuja kuongea au kumuona producer moja kwa moja lazima apitie kwangu. Kuna ruhusa gani ya kuja kuongea na producer?
Nimekwambia sio kwamba nakuja kuongea na mambo yako. Kuna mambo mengine ambayo yanaendelea. Hii dunia ina mambo mengi.
Sikiliza wewe.
Sasa tusishikane bwana.
Sikiliza.
Vipi? Unanichafua bwana, vipi?
Sikiliza. Wewe unaifanya Sanslava sana, si ndio?
Sasa ndo nini?
Nakuona siku hizi unaifanya tu mara mtu kukaa kukiakia watoto wa watu, kushikashika, kutoa jasho. Wewe vinakuhusu nini?
Sasa wewe unavyomkea nani Angela, hujui kama mke wa mtu.
Wake za watu vinakuhusu nini? Nisikilize. Wewe hujui mimi na yule tuko naye vipi? Afu mimi ni director. I'm a director.
So what?
Mimi ni lazima niweze kumkea mtu na ni lazima niweze kumjali. Masuala ya mke wangu mimi, masuala ya mke wangu mimi na maisha yako yanahusiana nini?
Ukimweka sawa, ukimweka sawa, your part, my part.
Live your life. Don't follow my life.
Nakufuatia wewe.
Nisikilize.
Wewe umeamua kuwa na Angela, kuwa na Angela.
Acha mdomo wako sasa. Mimi masuala ya Angela yanakuja nini hapa?
Sasa wewe unapandisha sauti afu mimi unataka nipandishe.
Mimi nimekuuliza unakuja kufanya nini?
Ndio maana na wewe basi nabaki na wewe na maisha yako.
Live your life. Ishi na maisha yako. Nisikilize.
Don't stress about me, okay?
Nisikilize. Nisikilize.
What?
Wewe usitaki kujifanya unajua. Wewe ndio ndo star sasa, wewe ndio unaweza, wewe ndio main character, ndio kila kitu.
Unajua nini? Yeah, Tanzania inaelewa, Tanzania inaelewa.
Angela.
Mjini wote TZ wananijua.
Mimi ndo nimekutengeneza na mimi ndo watu wanakujua, si ndio nimekupitia mimi ni watu wanakujua.
TZ wananijua. Hata bila wewe bwana. Mimi kama hiyo ni talent.
Sasa sikiliza. Sikiliza. Tena nakwambia hivi, chunga sana.
Na wewe uchunge kwa sababu gani unajua? The next movie my dad will be producing.
Usitaki kuniambia chochote wewe, bado mtoto mdogo bado utakuwa mkubwa.
What? Babu ajiheshimu bwana.
Tutaona. Endelea kubaki hivyo.
Yeah, what?
Tena I will show you, mimi nitakuonyesha.
What?
Nitakuonyesha.
Huwezi kunionyesha kitu bwana. Mimi mtoto wa Doni mjini hapa.
Wewe ni kitu gani wewe?
Ala.
Alo. Oh, yeye ndio imefika muda sio mrefu nataka kulala. Niko poa kabisa. Na wewe pia.
Mke wangu. Angela.
Bana.
Twende ukale mke wangu, nimekuandalia chakula. Angela.
Sitaki bana. Brighter nini? Sijisikii kula.
Hmm?
Brighter, mke wako leo. Nishazoea ni hivyo unavyoongea ongea, naona kama unanipigia makelele. Nishazoea humu ndani kukaa peke yangu, nishazoea kulala peke yangu. Nilikuwa nimeshasahau kuhusu wewe.
Mke wangu, utalalaje na njaa? Eh? Siwezi kukuacha mke wangu ukalala na njaa.
Hivi, naomba nikuulize swali Brighter. Una akili wewe? Hmm? Ni muda gani umeniacha mimi humu ndani naishi peke yangu? Kwa nini yani ujiingize sasa hivi ujifanye kwamba unanijali, unanijali kuhusu afya yangu, unanijali kuhusu mimi? Unadhani nitakuamini? Siwezi kukuamini tena katika maisha yangu. Haiwezi tena ikatokea Angela akakuamini kama alivyokuwa anakuamini mwanzo. Never ever again.
Hapana, usifanye hivyo mke wangu.
I'm telling you. Kwa hiyo naomba uniache, usinisumbue. Kama unaona chakula ndo kizuri sana, nenda kale mwenyewe.
Angela. Hmm?
Sitaki. Bright, sitaki. Huoni aibu? Ujisikie vibaya. Eh? Umeniacha kipindi cha miezi miwili, unakuja sasa hivi unataka kunikumbatia ulale na mimi? Toka, kuna vyumba vingi sana humu ndani, unaweza ukalala hata chumba kingine. Tafadhali sana, na huu ndo mpaka wetu.
Basi twende angalau ukae tu. Mimi hata nisipolala humu ndani, nitalala sehemu nyingine yoyote, hata sitting room. Lakini angalau upate chakula mke wangu. Hmm?
Moyoni hauniridhishi mwenzako, mimi nakwambia, sijui ni gani hizo pigo nazoleta, mimi nakwambia. Moyoni hauniridhishi mwenzako, mimi nakwambia, sijui ni gani hizo pigo nazoleta, mimi nakwambia.
Moyoni hauniridhishi mwenzako, ndo nakwambia, na sijui ni gani hizo pigo nazoleta, ndo nakwambia. Moyoni hauniridhishi mwenzako, ndo nakwambia, na sijui ni gani hizo pigo nazoleta, ndo nakwambia. Moyoni uzuri umeumbika na watu kibao sehemu nyingi wanakutaka, uliye bora malaika, lakini mimi kwangu umeniumiza, nguvu zimekwisha, wewe ndio uliyesababisha, umenitonesha.
Ah, usijali, karibu. Karibu kae.
Asante.
Yeah. Naam, karibu.
Asante. Najua haunifahamu
Ni kweli.
na wala hujawahi kuniona sehemu yoyote ile, ila mimi nakufahamu.
Umenifahamu vipi?
Samahani kwa kukwambia hilo, najua utashtuka.
Ah, bila samahani.
Mimi naitwa Mercy. Mimi ni msanii, mwigizaji.
Oh. Okay.
Nipo hapa kwako, kuna kitu nataka ukijue.
Okay. Jaribu kwenda kwenye point kwamba ni kitu gani hasa ambacho unahitaji kunieleza.
Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi ni msanii na katika kazi zetu huwa tuna madirector, na mmoja wa director ambaye tupo naye ni mume wangu. Inaniuma sana, naumia, napata shida, na najua na wewe ni binadamu, utaumia kama nitakavyoumia mimi.
Okay, naomba uniambie ni kitu gani ambacho kinaendelea?
Nakuomba, mwambie mke wako achane na mume wangu. Narudia tena, naomba mwambie mke wako aachane na mume wangu. Sina la zaidi ya kukwambia.
Na Brighton. Si ndio?
Ndio.
Brighton. Mimi nimefanya naye kazi. Unajua? Nimefanya naye kazi, hela yote nimeshamlipa. Kilichobaki ni kuweza kunifanyizia mimi mixing. Sasa mpaka sasa hivi nachozungumza na kwamba kila nikimpigia simu hapokei simu. Nimtumia message hajajibu chochote. Karibu siku ngapi sasa hivi unafahamu? Sasa mimi ambayo nimekuja hapa muda umeisha na huyu jamaa simpate mpaka sasa hivi.
Lakini unajua mshikaji ana matatizo.
Na najua hiyo yote najua.
Jamaa amepata matatizo makubwa sana. Mamake amefariki, alafu yeye na mke wake kama wana matatizo fulani hivi. Yaani kuna misunderstanding nyingi sana.
Lakini sio katika lakini kama ni hivyo unajua kama mtu anatokea matatizo katika hali ya kawaida mnamfahamisha mtu kama kuna tatizo hili na hili na hili na ndio maana sababu imekuwa hivi labda nimechelewa. Lakini kama anakuwa hapokei simu zangu na message zangu anazipata, ina maana anakuwa anamaanisha kitu gani?
Asikiliza, mi nitakusaidia. Nitamfuatilia jamaa, nimpate, nizungumze naye. Ushaona? Nitazungumza na yeye. Lakini mfanye mpango basi.
Mpango wa
Rekebisha kidogo.
kitu kidogo unataka niongeze hela.
Mbona unakuwa kama sio mtu mzima bwana? Fanya mpango wa maji, vocha nini, fresh yani.
Hela yote si nimeshailipa studio lakini.
Sasa sikiliza, wewe kama unaona umemlipa na unahisi unaweza kumalizana na yeye, endelea kumsubiri amalize stress zake, amalize matatizo yake.
Sasa mpango gani ya biashara gani hizi ambazo mnafanya hizi? Huu si utapeli sasa itakuwa huu.
Sasa utapeli sio mimi, sikia.
Kwa sababu gani wewe inatakiwa uelewe mimi situation ambayo inanikabili sasa hivi, unafahamu? Na unajua kabisa mimi pesa zote nimeshalipa. Sasa unaambiaje nikuongezee tena hela? Au ndo mnafanya kusudi yani mpate faida nyingi, sio?
Ngoja nikwambie. Lakini si lazima mimi nikuelewe, sio? Umelipa studio, hujalipa Dani. Unajua, ungekuwa umempa Dani, sawa.
Na
Umeona eh?
unachokiongea nakijua na naelewa kila kitu, lakini huwezi kuzuia matatizo. Ni sawasawa na ngozi yako alafu mimi nikufinye. How do you feel?
Nimeumia.
Kwa hiyo ukifinywa utasikia kuumia, ukifurahishwa utasikia kucheka. Kwa hiyo ndio nipo kwenye hali hiyo sasa hivi.
Usipokuwa makini utapoteza kabisa taswira tutakuwa tumeizoea kuiona kwa Angela, na umaarufu wako pia utakuwa upo katika hati hati, yani utakuwa ni tatizo. Sawa? Kikubwa ni kuweza kuacha tu hivi vitu vikaenda kama vilivyo.
Yeah.
Kumbuka kwamba Mungu ameshusha matatizo si kwa ajili ya kiumbe kingine chochote. Mwenyezi Mungu alishusha matatizo kwa sababu ya sisi waja ama binadamu. Tatizo linaweza kawa kwangu, kwako au kwa mtu mwingine yeyote. Kwa makini.
Naelewa na najitahidi sana, najitahidi kadri ya uwezo wangu nirudi katika hali yangu ya kawaida.
Sasa nini kinachokushinda? Unatazama tunafanya kazi, kazi zinalala kwa sababu tu ya Angela. Naomba nikwambie ukweli. Unajua pale bila Angela hakuna kingine chochote kinachofanyika. Unafahamu hilo? Sasa
Sio kwamba unaniamrisha nikafanya kwa sababu mimi ukunipa wala kufanya biashara na mimi.
Lakini hii ni haki yangu kwa sababu na nyie mnajua, alafu ni kama mnafanya uhuni hivi au sio?
Najua, ndio maana nimekwambia hivi nikusaidie. Sio nisaidie nikusaidie.
Alafu ndio maana watu mnakosana na watu hivi hivi kwa vitu kama hivi jamani, sio fresh.
Nataka nikuahidi kitu kimoja.
Angela, she's back.
Really?
Yeah.
Sure.
I promise.
Okay, njoo, njoo, njoo.
Nini?
Twende. Ngoja, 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 ngoja. Kwani kuna shida mimi nikikunywesha?
Hakuna shida.
Au unaogopa mapaparazi? Eh? Twende basi. Come on. Mazingira kama haya mazuri always mimi napenda sana kuja.
Ndio.
Na ndio maana leo nikaona ni siku nzuri sana, na kwa hali ya hewa ambayo ipo pia also ni better kwa wewe kuweza kuleta sehemu kama hii. Look, twende. Tutaka tukasimame pale.
Okay. Lakini leo hakuna watu.
Kumetulia sana. Huku siku nyingine ukija kote kunakuwa kumejaa huko.
Kweli?
Usimuona? Lakini kwa sababu nafikiri kwa ajili ya mvua hii, ila mida yenyewe bado haijaa nani sana.
Hivyo au sio?
Mara nyingi kunakuwa na watu wengi, kwa hiyo nikifika tu.
Hem, njoo, njoo.
Hmm?
Njoo hapa. Hebu geuka kidogo.
Hivi kuna watu wanashoot movie maeneo haya?
Mimi sijaona chochote. Singekuwa ushaona hata watu wa kamera wangekuwepo, si nini hapa.
Kumbe kinafanana na hiki, si ndio? Na dhumuni kubwa la kukuleta hapa ni kutaka kuonyesha, unaona bahari ilivyo?
Mhm.
Ilivyotulia.
Yeah.
Sasa kuna wakati kunakuwa kuna mawimbi makubwa makubwa, acha haya madogo madogo. Ule unakuwa ni kitaalamu wanasema ni mchafuko wa hali ya hewa baharini.
Mhm.
Kwa hiyo inakuwa ni nyakati, inakuja kwa nyakati. Lakini baadaye bahari inatulia tena kama ambavyo imetulia hivi.
Mhm.
Nachotaka kumaanisha ni kwamba saizi upo katika kipindi cha mawimbi makubwa makubwa kama ya bahari. Mbona cheka?
No, nafurahi kwa maneno yako.
Kwa hiyo itafika wakati kutakuwa kumetulia, kuko shwari kama kulivyo kwa hali kama hii. Sawa? Sasa ndo unahitaji kuweza kujipa moyo. Jipe moyo. Mimi naamini utashinda. Right?
Yeah. Asante director.
Yes.
Umekuwa ni mtu wa kunitia nguvu, kunifariji. Kikubwa yani umenifanya nirudi katika hali yangu ya kawaida. Hatutorudi nyuma tena kwa ajili yangu. Yes. Stop that, please. Mimi ni mke wa mtu still.
No.
Sikiza. Nitakufanyia huo mpango.
Kwa hiyo I'm happy.
Kwa hiyo mimi ni daktari wako.
Somehow.
Not somehow. Kwa hiyo nafikiri sasa tutakuwa tumerudi rasmi kazini. Tufanye tuna mkataba mwingine mpya sikukwambia. Tunatakiwa tuanze kushoot series.
Usisahau kwamba hivi karibuni nitachukua likizo.
Kuhusiana na hii, eh?
Yes.
Don't worry. Tutaangalia namna gani ya kuweza kufanya, lakini tutajitahidi kuweza kukimbiza. Kwa hiyo inabidi next week tuingie kambini. Nafikiri kwa sababu wiki hii tukifanya vizuri, tutakuwa tumeweza kumalizia ile movie yetu ambayo tulikuwa tunaishoot. Imani yangu ni kwamba ofa yangu ya leo umefurahia sana. Nafikiri muda umeisha, tuanze.
Thank you. Nini, twende.
Rose family, Rose family, we roll. Rose family, Rose family, Rose family, we roll. Rose family, Rose family, Rose family, we on the toe. Rose family, Rose Family. Rose Family. Daniento.
Ora. Niambie babu.
Ah, shwari vipi?
Unafanyaje huko mzee?
Ah, kuna watu wamezingua zingua hizi hapa sasa nilikuwa naziweka sawa. Ambie.
Niambie mzee, mwana kwetu.
Shwari.
Hivyo mwanangu. Niambie babu.
Mambo yanasemaje?
Mishe zinasoma.
Fresh.
Nipe ripoti.
Tupo mwanangu.
Unafunga funga midude yako hii.
Ya.
Leo huna kazi nini mzee?
Kazi ndio hii. Kuna kazi gani nyingine?
Nilijua unajua nishazoea huku nje kuna watu wengi wana kibao sijawakuta leo. Kana leo huna kazi ya kurekodi nini, mmeamua kucheck mitambo.
Ah, ya, kwa sababu leo nimeamua nipumzike kidogo, nilikuwa narekebisha rekebisha kule. Nimemaliza upande huko, nimeona nije nipige na huko.
Au sio? Da. Sasa mwanangu ni nini? Mi hata sikai sana hapa.
Na, wewe lini ulikaa hapo mwana ukatulia.
Sasa unajua sasa leo nilikuwa pale Giraffe leo.
Sema mambo yako.
Nilikuwa na yule mwana nani yule? Yule nani yule ana dread hivi nani yule?
Bandago.
Yes, Bandago.
Eh.
Bandago bwana leo kaniita alafu akaongea maneno yake mengi. Lakini wakati mimi napiga naye story kuna kitu nilikiona. Umeona? Nikaona sasa sisi wote wanaume. Wacha nije nikwambie. Lakini sikwambii kwa nia mbaya. Wala sitaki upanic.
Ah, sasa unajua Dani, wewe ungeenda straight to the point. Mimi nijue.
Tatizo ni mke wako. Mimi wakati nimekaa pale na Bandago namuona kule kwa mbali mke wako anakumbatiwa na nani? Na yule jamaa white yule director wao.
Jaribu kunielezea vizuri. Haukuona ni makamera kamera, haukuona watu wengine pale kama kawaida yao?
Ningeona kamera nisingekuja. Unaelewa kaka? Mimi ningeona kamera nisingekuja. Sinajua Shem ni msanii. Sasa nikabakia najiuliza hivi kweli Shem anaweza akatake advantage kwa sababu ya ugomvi wenu hapa, akaamua kufanya mambo yake ajabu. Umeona bana? Usipanic. Wewe mfuatilie tu taratibu, angalia, alafu uone je, kulikuwa kuna ukweli yaliyomo yamo ama sio. So panic uanze kufanya mambo ya ajabu. Itakuwa sikwambii mambo mengine.
Ama Romana, wewe niache.
Sasa mimi napandisha hivi juu. So ufanye mambo ya ajabu tena. So, itakuwa sikwambii kitu.
Sikiliza. Listen to me very, very carefully. Siwezi kuyaacha macho yangu mawili yakaangalia upumbavu ambao unaofanya wewe, kwa sababu na mimi pia nitakuwa mjinga na mpumbavu kama wewe. This is very bad and you will regret it.
You Rita. I'm sorry my friend. I'm very sorry. Usije kufikiri nimecheka labda na kudharau, hapana. Ila nahitaji nikuulize maswali mawili ya msingi. Najua unafanya kazi katika industry ya entertainment. Wewe ni producer mkubwa sana. Lakini pia unafanya kazi na wanawake. So just the way unavyofanya kazi na wanawake ndivyo ambavyo mimi nafanya kazi na wanawake ofisini kwangu.
To hell. You stupid.
Wrong with you, boy? Are you mad? You just coming, unakuja hapa afu yani it's like kama mimi niko ofisini and this is my job. Kile ambacho mimi nakifanya na mimi ndio kile ambacho nakifanya. So please. Tena don't touch me ever.
I know what's going on. Be careful.
Director. Nee, mambo za kazi. Ah, mi naendelea vizuri nashukuru Mungu, sio wewe. Eh? Imekuwaje? Hivi mwanaume anachanganyikiwa lakini eh? Okay. Aya, sawa, hamna shida. Pole sana. Aya. Brighter. Kilichokufanya ukaenda kumtukana director wangu ni nini? Eh? Hey Brighter, kwa nini unaniingilia kwenye maisha yangu? Maisha yangu ni maisha yangu, maisha yako ni maisha yako. Mimi ushawahi kuniona tokea tukwaruzane, nishawahi kuja ofisini kwako? Eh? Si una kale kama mwanamke wako kanacho kujaga ofisini kwako. Ushawahi kuniona mimi nimeenda kukaongea nacho? Sikiliza Brighter, sitaki. Sitaki. Naomba uheshimu kazi yangu, naomba uheshimu watu ambao unafanya nao kazi.
Hivi ni mwanaume gani ambaye anaweza akavumilia haya yanayoendelea? Angela, mke wangu.
Brighter, naomba uheshimu kazi yangu, naomba uheshimu watu ambao unaenda kuongea nao. Tafadhali, huwezi tu kumfuata director wangu mimi mpaka ukafikia hatua ya kumpiga. Hivi una akili?
Angela, mke wangu. Hebu angalia hali ulionayo. Angalia ujauzito ulionao ni wa kwangu, Angela. Angela, nimefanya hivyo kwa sababu mimi nimekwenda vizuri, lakini majibu yake ndio yalikuwa mabaya.
Kilichofanya umfuate wewe ni nini? Kama umesikia kitu chochote si ungekuja kuniuliza mimi mwenyewe?
Angela, he had bad response. That's why I did all this. Mimi ni mwanaume, nina uwezo wa kulisolve jambo lolote.
Kwa hiyo Next time utapelekwa polisi. Ati mimi mwanaume, mimi mwenyewe mwanamke.
Angela.
Niache bana.
I want your heart, love and emotion endlessly. I can't get over you. You left your mark on me.
Hello? Sasa hizi. Ya, ndo nimejaribu kufungua hapa. Naona kuna documents nyingine utakuwa hujazituma. Ya, ndo najaribu kufungua sasa hivi hapa.
Naona kuna documents utakuwa hujazituma, hazijafika zote. Okay. No, sasa mimi kwa sasa hivi nipo mapumziko, siwezi kufika ofisini. Kwa hiyo nitashukuru sana kama ukijaribu kunitumia tena. Haya, asante. Okay, bye.
Rose family, Rose family, Rose family, we're all Rose family, Rose family, Rose family, we're all. Baby, hey. Honey.
I don't feel like eating.
No, you have to eat, baby. Unajua, look at yourself. Look at the way you are. Angalia hali yako. You have to eat, baby.
Why are you act like you care so much?
Because I love you.
Thank you. Sijisikii kula.
Okay, let's try.
No, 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 sitaki. Hakuna kitu ambacho nakihitaji kutoka kwako.
Haya. Unajua kutokana na hali yako ulionayo ndio inakusababisha pia saa nyingine usijisikie hamu ya kula. Lakini niambie basi unahitaji nikutengenezee kitu gani ili uweze kula?
Sitaki nini lakini Brighter, si unaona nafanya kazi? Kwa nini usiniache nifanye kazi? Eh? Sihitaji mapenzi ya namna hiyo wala sihitaji.
So, are you going to stay like this the whole day?
Brighter, sihitaji kitu chochote. Tafadhali, naomba uondoke. Chukua chakula chako kama unataka kula wewe mwenyewe. Sitaki kula. Alafu nafanya kazi za watu, kwa hiyo naomba uniache.
I don't want to let you be like this. Siwezi kukuacha. Basi angalau kunywa hata soda.
Haya, kaa peke yako.
Ani.
Niache.
Ezra, ulihitaji nafasi ya kubadilisha mfumo mzima wa maisha yetu. Na kiukweli anko alikupa. Na ukamwahidi anko kwamba akikupa unachokihitaji utabadilisha mfumo mzima wa maisha yetu. Ezra, anko alikupeleka jeshi ambalo ulilihitaji. Lakini nini ambacho umekifanya jeshini? Sasa hivi umefukuzwa jeshini. Hakuna chochote ambacho cha msingi umetuingizia. Anko amepoteza hela zake, anko amepoteza muda wake, pia na wewe mwenyewe umejipotezea muda wako. Nini ambacho sasa umeenda kufanya jeshini? Sisi tuliamini kwamba Ezra wewe ukienda jeshini utatufanya sisi maisha yetu yatabadilika. Lakini maisha yetu yamezidi kukua. Angela!
Angela mwenyewe hayupo. Director Angela hayupo, sasa tunafanyaje? Tunamalizaje hii scene?
Ezra.
Angela mwenyewe hayupo director.
Sikilizeni. Hii sehemu nishawaambia. Mtacheza mpaka pale ambapo anafika Angela. Sio? Itakapofika wakati wa Angela, nitakuwa ndawapiga cut. Nishawaambia tangu mwanzo.
Sasa kila siku
Ikifika sehemu ya Angela, mtapiga cut.
Director. Katika hii scene tunacheza watu watatu. Mimi, Ezra pamoja na Angela. Tunachezaje sasa nusu nusu? Kwani hakuna mwanamke mwingine zaidi ya Angela?
Sikiliza. Kwa hiyo nataka tubadilishe mfumo mzima wa filamu, si ndio? Sikilizeni bana. Mimi naambia kitu kimoja. Au sio? Hii kazi tutafanya na itaisha.
Umeona?
Muda huu watu tumeshaliaso zaidi ya mara mbili, wiki ya pili tunalieso sini moja haiishi. Huyo anakuja na tumbo lake.
Pole kwanza director.
Thank you. Nashukuru. Lakini hivi yule mume wako sijui ni shetani, sijui ni jini, sijui ni kichaa, mimi hata sielewi. Hivi unaishi naye vipi yule mwanaume?
Please, yani usifikie huko kumuita shetani au jini.
Ah, no. Sababu alikuja kwenye kambi tuko tumeweka mara ya kwanza kama katiwa pilipili.
Hata ungekuwa wewe unasikia mke wako ana mahusiano na mwanaume mwingine ambaye anafanya naye kazi, lazima ungekasirika.
Hapana, sio kwa staili ile. Ile ilikuwa too much.
Okay.
Lakini anyways, tuachane nayo. Sababu jambo la msingi sisi hapa ni kuangalia kazi zetu. Angela, mbona umekuwa sasa umebadilika sana kiasi hiki? Unajua kazi haziendi kwa sababu yako.
Director, nitafanyaje kazi niko kwenye hali kama hii? Eh? Nimeshoot wiki iliyopita, wiki mbili hizo zilizopita, moyo ulikuwa unaenda mbio kwa ajili ya hayo mataa. Hayo mataa na mimi na hali yangu ni tofauti. Ndio maana nikaona leo bora nije nikuombe kama inawezekana nipumzike kwa kipindi hiki, bado miezi michache sana.
Kiukweli kazi zinakuwa zinaenda, yani zinaenda doro kabisa. Na kama movie yetu ndio tunazidi kuichanganya.
Mi director, naomba tu ungenielewa, sababu kwa hali kama hii nisingeweza tena kuendelea na kazi, na nimeenda clinic, nimeshauriwa kwamba inabidi nipumzike.
Lakini sawa, tufanye kitu kimoja. Mimi nitashughulikia hili swala.
Nitashukuru sana.
Sawa eh?
Yeah.
Lakini kitu kingine kikubwa na kizuri zaidi ni kwamba tunavyozidi kuwa karibu hivi mimi na wewe, naona mambo yanaenda. Na ukiangalia faraja yangu kwako imekuwa msaada mkubwa sana. Uongo?
No, at least siku hizi kidogo niko sawa, sio kama zamani, na sina mawazo hayo, sifikirii sana yeah.
Ni kweli. Naona kitumbo kinaendelea vizuri.
Yeah, baby girl.
Ya, na wishi siku moja nije kwa babake mdogo kwa sababu na uwezo wa kulea ujauzito. Kama nimeweza kumlea mama yake, ametoka katika dimbwi kubwa la mawazo, amekuja katika hali ya kawaida. Kwa hiyo na imani kwamba hata mtoto mwenyewe atajisikia faraja sana. Nikiwa moja kati ya baba. Angela, kwani ule mpango wetu si bado uko pale pale? Still bado mimi nakuhitaji. Na nafikiri ili tukiweza kuwa karibu mimi na wewe na hata ufanyaji au utendaji wetu wa kazi utakuwa ni mzuri na bora kabisa.
Yaani mimi na mume wangu kutokuwa kwenye condition nzuri haiwezi kukufanya wewe yani ukafikiria kwamba unaweza kuwa na kimapenzi na mimi. Hivi director, wewe unawaza nini?
No, sikiliza Angela. Hii ni makubaliano yetu kati yangu mimi na wewe. Na imani yangu kubwa ni kwamba mimi tayari yani kiukweli kabisa mimi niko hoi juu yako.
Director, sikiliza, kama huwezi kufanya kazi na mimi vizuri mpaka mimi na wewe tuwe na mahusiano, hapa kwangu umefeli. Siwezi. Siko kwenye condition nzuri na mume wangu, lakini still I love him very very much. Sio kama unavyofikiria wewe, na huwezi kunipata mimi kirahisi tu. Eh? Yaani kweli unaweza ukakaa ukafikiria kwamba unitongoze.
Ah, no, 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 no. Sasa ndo umepanic. Sasa no, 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 no.
Uniheshimu na wewe mwenyewe hapa.
Sikiliza. Usizungumze kwa nguvu basi hivyo.
Ah, kumbe una mahusiano yako na unajua na unataka uheshimiwe. Kwani umekuwa ujiheshimu? Eh? Kwani umekuwa uheshimu hata watu ambao unafanya nao kazi?
It's okay. It's okay. It's okay. Sawa.
Unafikia tu nini?
Basi mimi swala lako ndalishughulikia na kila kitu kitakuwa kiko okay.
Sio swala langu utalishughulikia, ni hivi, kuanzia leo mimi nachukua likizo na likizo yangu inaanza leo. Lakini otherwise mimi na mume wangu hatuwezi kutengana, na wewe huwezi kuwa mpenzi wangu hata siku moja. Huwezi kuwa baba huyu mtoto ambaye nimembeba tumboni. Director, nilikuwa nakuheshimu sana, lakini kila siku nazidi kuona upeo wako kwamba ni mdogo.
Basi it's okay, whatever.
Sasa ngoja nifuate mwanamke wako nimwambie kama unanitongoza.
Ah, no, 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 usiseme hivyo.
Nini?
Angela, nakuomba tafadhali. Mimi swala lako nitalishughulikia na kila kitu kitakuwa kiko okay. Sawa? Nakuomba basi uende ukapumzike.
Una aibu.
Mbona nyinyi muendelee kwa kufanya maliaso hapa? Umbea tu ndio unaoweka mjini hapa. Hakuna kitu kingine chochote ambacho mnakifanya.
I don't care, baby, by the way. Yeah. Come along if you feel like a room without a roof.
Hii ni Danga Che, daima nitakuwa nanyi kwa kuwaburudisha na kuwajuza mambo yote ya wasanii wa filamu za Kitanzania pamoja na filamu zenu. Mmezoea kuona katika kipindi hiki tunapata wageni, lakini wageni ni wasanii wa filamu za Kitanzania. Leo hii tumempata mgeni ambaye ni producer, lakini mimi sio msemaji wake. Nadhani yeye mwenyewe ajitambulishe, alafu atuambie nini kimemshawishi kuja kwenye kipindi cha Danga Che, ukizingatia hiki ni kipindi cha wasanii wa filamu za Kitanzania, watu wengi wanapenda kuziita Bongo Movie. Lakini huyu ni producer, tena ni producer mkubwa sana, yuko Tongwe Record. Kwa mimi sio msemaji wake, naomba ajitambulishe kwenu, yeye ni nani na hapa kwetu leo amefuata nini. Karibu kwa niaba ya watazamaji.
Nashukuru sana na nina furaha kubwa sana kuwa pamoja na wewe katika kipindi cha Danga Che, na ninatumai kwamba Watanzania wengi wanakiangalia kipindi hiki. Kwa jina naitwa Brighter. Natokea Tongwe Record pale Masaki. Nadhani watu wengi wananifahamu. Na sio msanii, sio producer mkubwa sana kama ulivyosema. Yaani ni yeah, nafurahi kwa position ambayo Mungu amenipa na Mungu ameniweka katika nafasi nzuri na nafanya kitu ambacho nakipenda.
Wewe ni producer wa music. Kitu gani kimekushawishi kuja Danga Che ukizingatia hiki ni kipindi ni cha wasanii wa filamu za Kitanzania, Bongo Movie, na mtu yote ambaye anafanya kazi ya filamu, awe nyuma ya kamera, awe yuko mbele ya kamera, lakini hiki ni kipindi cha wasanii. Wewe producer unasemaje kwenye kipindi chetu?
Kikweli kitu ambacho cha kwanza kabisa kimenisababisha mimi nifike katika kipindi hiki cha Danga Che ni kwa sababu mke wangu kipenzi Angela anakipenda sana kipindi chako, na ni kipindi ambacho Watanzania wengi pia wanakipenda. Hilo ni lengo la kwanza, kitu ambacho sababu ya kwanza kunifanya mimi niweze kufika hapa. Na lengo kubwa hasa, ningependa sana kutumia kipindi chako kwa ajili ya kumwomba msamaha mke wangu, kumwomba radhi mke wangu. Unajua mimi na mke wangu tunapendana sana, na toka tumekuwa pamoja, toka tumefunga ndoa, tukaahidiana kuishi kwa shida na raha. Kiukweli hatujawahi kufarikiana kama tulivyofarikiana sasa hivi.
Sawa, lakini yani hicho sio kitu kigeni au sio kitu cha ajabu kwa nyinyi mastaa au nyinyi wasanii kusema mnakaa kwenye ndoa. Tunasikiaga kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti yetu wanaandika kama wasanii hawadumu kwenye ndoa zao. Utakuta mtu akikaa sana labda miaka 2, amekaa zaidi miaka 3, lakini huwezi kukuta ndoa ya msanii kwa msanii ikadumu ndani ya miaka 5. Msanii na ambaye sio msanii. Kwa hiyo hiyo sio kawaida yenu.
Na kwa kweli asilimia kubwa sana ya Watanzania wanaangalia kipindi chako. Sasa sidhani kama nitakuwa wazi kumwomba msamaha mke wangu kwa lile ambalo limetokea mbele za watu wote, alafu bado nikaendelea kuwa vile. Na kwa swala la wasanii kuwa na tabia hiyo, kwa kweli ni kutokana na tabia ya mtu binafsi. Hii haiko wazi kwamba kila msanii ana tabia hiyo. Na kweli tunakutana na matatizo mengi, kweli tunakutana na changamoto mbalimbali. Tunajitahidi kuziepuka kwa sababu unaangalia malengo uliyoweka ni yapi. Bado nina malengo mengi. Sasa hivi na produce audio, baadaye nataka ni produce video, baadaye nataka nifanye vitu vikubwa sana katika sanaa. Kwa hiyo wale ambao wanafanya vitu hivyo ni wale ambao hawana malengo mazuri na sanaa. Kwa hiyo kipindi hiki kwa kweli najua mke wangu unanitazama sasa hivi, naomba uniwie radhi sana mke wangu. Mke wangu nakupenda sana, na ndio maana nimeriski wakati huu na nimetumia njia ambayo mke wangu kipindi hiki unakipenda sana. Naomba radhi mke wangu, nakupenda sana.
This is for you, baby. I love you so much, baby. Please, I'm so sorry. Oh, I love you so much.
I missed you.
Okay, now sit.
Oh.
Sit properly, baby. Come, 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 come. Yeah. Tunapumzika. Come, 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 come. Whoa, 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 whoa.
Ah.
Pole. I'll take your phone. Flowers?
Oh, yeah. Where did you get this?
From outside. Nimeingia nikaona ni chume. Kuletea mke wangu.
I knew it.
Unajua bibi amependwa na watu. Hmm? Tatizo unadeka sana mke wangu.
Nani sipodeka kwako nitadeka wapi?
Alafu na mimi siwezi kuchoka kudekeza.
Nimechoka.
Angalia sasa inafunguka hiyo.
Haiwezi kufunguka, nilikaza sana nitaumia.
Pole.
Asante. Nataka madafu alafu. Yako mengi.
Lakini mti ambao una madafu mazuri ni upi?
Huu hapa, si unaona madafu yake inaonekana. Hata maji yake ndani kama yako vizuri. Alafu daktari alisema maji ya madafu ni dawa.
Basi wewe daktari alivyokuambia ndio unaona sasa unipandishe na daktari wako. Kamwambia daktari wako aje apande basi.
Baby.
I'm just kidding. Haya twende basi.
Hmm?
Twende tusogee mpaka pale alafu tuchukue.
Ah, ninyanyue. Ninyanyue.
Haya, ndo kazi yangu.
Ah. Ah. Oh.
Subiri basi tufungie kwanza.
Baby, acha usikaze bwana.
Haya twende basi mke wangu. Naam. Sasa
Lile pale ndo nalolitaka mimi.
mti huu hapa.
Mm.
Sasa unasimama kwenye gari. Alafu mimi
Sinaenda mpaka pale likianguka mimi na
wewe likikuangukia. Ah, no, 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 no.
haliwezi.
You have to stand right here. Njoo, njoo. Come. Come here. Sasa unaweza kusimama kidogo au kae pale.
Na anasimama.
Simama.
Mm. Sio kaumia.
Na
Mungu wangu. Mungu wangu. Ah! Oh. Baby.
vipi?
Ah!
Hani?
No, baby. Oh. Ah. Ah. Oh.